Zitakuwa bayana siri.
Ameishi vizuri, amani, utulivu, mshikamano. Amefanikiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameishi na wenzake akiwa katika amani, akiwa katika utulivu, akiwa katika mshikamano wa sawasawa. Ndio maana akafika mpaka alipofika, akakubalika ndani ya jamii. Alipoondoka yeye, wafuasi wake wakakubalika, wakafikisha tabia njema mpaka Ulaya huko. Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake Muhammad akimwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia, sio kwamba wewe uko katika tabia njema. Zile tabia njema yeye yuko kileleni, yuko juu yake, na umati wake unatakiwa uishi hivyo katika tabia njema. Kwa nini? Ili wapate amani, wapate utulivu, wapate mshikamano, wapate mafanikio. Amani inakuja kwa tabia njema. Watu wakiishi wakiwa na tabia njema, hawa watu wataishi katika amani. Hakuna atakayembughudhi mwenzake, hakuna atakayechukua cha mwenzake, kila mmoja anakiheshimu cha mwenzake. Ugomvi utatokea wapi? Kila mmoja anamheshimu mwenzake, ulimi wake anaukamata, hamtaji mwenzake vibaya. Matatizo yatatokea wapi? Hali cha mtu, hachukui cha mtu, ana shida anaomba. Ugomvi utatokea wapi? Kila mmoja anaangalia mipaka yake. Ugomvi utatokea wapi? Ndani ya familia, mke anachunga haki za mume na mume anachunga haki za mke. Tatizo litatokea wapi? Na mwanzo wa amani, utulivu, mshikamano kuanzia ndani ya nyumba, ndani ya familia. Katika maeneo ya Palestini amezaliwa mtume anaitwa Lut alayhi salam. Huyu ni ndugu na Ibrahim alayhi salam, ni ndugu. Tabia hii ambayo leo inaenezwa kwa nguvu zote, tabia ya kuingiliana wanaume kwa wanaume, tabia ya kusagana wanawake kwa wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Lut kuwakataza tabia hii. Kwa ufupi, ndani ya Qur'an imeelezwa sana, katika hadithi sunna maanake imeelezwa sana. Walipokaidi mji waliokuwa wakiishi, akaja Jibril akaunyanyua, akaupeleka huko juu mbinguni, akaugeuza, wakaangamia watu wa Lut. Tusipo.